Let's be seated as we give Jesus thanks. And Christine Morandu for giving me this opportunity to minister to this great congregation. I thank all our pastors that are in the house. God has a reason why he's gathered us this morning. I was meditating upon the word of God, and God gave me a message just when I was at that particular area. And it was getting worse, and I started getting worried that will I make it for the service? But a voice came to my heart that you remember the message you are going to teach today. Just speak the message you are going to teach today. And I was in the car trying the Lord. Now, my message is on faith, Imani. And I'm going to teach faith a little bit differently as per how the Spirit of God has guided me. My message is on faith, and just one area of faith: the voice that builds faith. Sauti ile inajenga imani. The voice that builds faith. The voice that builds faith. Sauti ile inajenga imani. The book of Ephesians chapter 1, verse 7 to 14. Ephesians 1. I hope our media is able to raise it there so that I don't go to the scriptures. I don't open the scriptures from here. Ephesians chapter 1, verse 7 to 14. Of sins, according to the riches of his grace, which he made to abound toward us in all wisdom and prudence, having made known to us the mystery of his will, according to his good pleasure, which he purposed in himself, that in him also we have obtained an inheritance, being predestined according to the purpose of him who works all things according to the counsel of his will, that we who first trusted in Christ should be to the praise of his glory. Having believed, you are sealed with the Holy Spirit of promise, who is the guarantee of our inheritance until the redemption of the purchased possession to the praise of his glory. Bwana Yesu asifiwe. Verse 13 and 14 by Reverend Ndege. Thank you, ma'am. Thank you. We were taught by Reverend Ndege that his promises are yes and amen. And in Jesus Christ they are already. Kuna mtu ataelewa. By the blood In him you also trusted after you heard the word of truth, the gospel of your salvation, in whom also, having believed, you were sealed with the Holy Spirit of promise. Having believed, you are sealed. Wangapi wamejua seal ni nini? Pastor Wanyama nimejua amejua, kwa sababu kwa serikali pale lazima waweke seal. A big decision, decision that will require a lot of money or that will impact people's lives, lazima iwe na seal. Lazima iwe na seal. Kitu ya lazima iwekwe seal. Wacha rubber stamp. Kuna rubber stamp na kuna seal. Kuna rubber stamp hiyo barua hizi zingine, lakini kuna seal. We have heard the word of salvation. We have believed the word of salvation. We have trusted the word of salvation. And by that we have been sealed by the Holy Spirit of God. And the word of God says that Jesus Christ, for us having believed, Jesus Christ gave us a chance to be called the children of God. I am no longer the son of some parents from Kisumu. I am completely now different because I have been given a chance to be called the Son of God. And therefore there is the Spirit of God within me. I have the Spirit of God within me. I have the power of God within me. I have been created like God. I look like God because of the Spirit of God within me. Nikiongea ni Mungu ameongea. Siongei tu vitu za bure bure. Nikisema kitu kwa moyo ni Mungu amesema. Mimi niko tofauti. Mimi sio kama wale vijana mandugu zangu wale hawajui Yesu Kristo. Mimi ni tofauti. And I am sealed with the Spirit of the living God. Niko na roho ya Mungu ndani ya. Nikiongea Mungu ameongea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. It comes as a result of the belief. Once you believe, wapendwa, it was blood that was shed, and that blood speaks good things. It rubbed all the iniquities that had been there from my grandfather, my great-great-grandfather, my father, my mother, whatever they did, that blood that was shed on the cross, it all. And I'm now new. Mimi ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. And Agnes Otin, I am a son of God, sealed by the Spirit of God. I am a son of Abraham, sealed by the covenant of the blood of Abraham. I am sealed by the blood of Jesus. Mimi ni mtu tofauti by faith. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa imani. The word of God says that without faith, no one can please God. And in Romans 10, and hearing by the word of God. Bwana Yesu asifiwe. So then faith comes by hearing, and hearing by the word of God. I've always meditated upon this. And the action of many when they are pursuing what is called faith, they want to be In the presence of where the word of God is being taught. I want to build my faith. So lazima I'm building my faith. I want to build faith. I must have fellowship with people who talk the things of God. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the Lord. Faith comes by hearing and hearing the word of God. I have come to get a revelation that can only come from the Spirit of God. You can hear the word of God for even 50 years, but you have no faith. Bwana asifiwe. You can be in church 24/7, but you have no faith. You are hearing it being preached. You are hearing prophets talking. You are seeing the people getting healed. You are seeing the people coming with testimonies of miracles. But you have no faith. So it is not just by hearing and hearing the word of God. Kusikia watu wamesikia, lakini hawana imani. Bwana asifiwe. Watu wamesikia lakini hawana nini? Many people, even in this congregation, hawajawahi kosa Sunday. And they will not miss the midweek services. They will not miss the Saturday services. Even from here, wakienda kwake, there are people who declared their houses. TV ni ya gospel peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakuna imani. So it is not just the hearing. And I thank the Spirit of God. The Spirit of God revealed to me what I am hopeful someone will get to know. Kuna sauti moja peke yake. Si sauti ya Pastor Otin kufundisha. Hata si sauti ya Yesu Kristo. There are people who met Jesus Christ na wakatembea na yeye, but they did not have faith. Hata usikie sauti ya Yesu Kristo leo, bado utakuwa bila. Those who killed Jesus had no faith in what he was doing. The Pharisees never missed any single meeting. They were in every meeting. They saw all the miracles. But they kept on fighting Jesus Christ. Sasa kuna sauti ile itajenga imani. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, hii dunia tumeishi kuna kelele mingi sana. Kuna kelele mingi sana. There is only one voice that builds faith. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mark chapter 5, verse 25 to 34. Now a certain woman had a flow of blood for 12 years. Paul, called to be an apostle of Jesus Christ. Sorry. Mark 5. Mark 5, 25 to 34. Umenirusha mahali pengine. Now a certain woman had a flow of blood for 12 years and had suffered many things from many physicians. She had spent all that she had and was no better, but rather grew worse. When she heard about Jesus, she came behind him in the crowd and touched his garment.
For she said, listen to this statement. For she said, if only I may touch his clothes, I shall be made well. Wapendwa, hakuongea na mtu. Hii sauti hata labda hakuna mtu alisikia. Hiyo sauti ilitoka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sauti ya imani hutoka ndani yako. Sauti ya imani hutoka wapi? Hiyo sauti itatoka ndani yako, ndiyo itajenga imani. Usipokuwa na, kama uko na sauti tofauti, hata tukuombee tukipiga mguu chini na sauti yako inatoka sauti tofauti, utapona. Huyu mama alisema kutoka ndani yake, hakuna mtu alisikia. If I can only touch the hem of his clothes, I shall be made well. Sauti ya imani hutoka ndani. Tunaweza fanya kila kitu, kama hiyo imani haitatoka kwa moyo wako. Sasa hii sauti hii ya kutoka ndani ndiyo sauti iko na kelele kwa binadamu kushinda kitu ingine. Bwana Yesu asifiwe. See, I only have to teach you the word of God for 45 minutes. Alafu ninakuacha na sauti yako ya ndani. Ukienda nyumbani naongea yenyewe vile Pastor Otin wanasema mtu anaweza pona. Hii yangu. Hii yangu sijui nitapata daktari gani. Na ile dawa inatakikana. Hii tuta afford kweli? Hii labda ni kifo hii. You will be talking for 2 hours. Kabla moyo wako haijaongelea uponyaji, utapona. Lazima moyo iseme, kwa hii maombi nimepona, kwa hii neno nimepona. Lazima itoke wapi? The Bible says this woman was seeing doctors for 12 years. And perhaps alikuwa anaenda hata kanisani. These 12 years alikuwa kanisani labda. Alikuwa amefundishwa. Faith is hearing and hearing and hearing the word of God. Hii unasikia is just for 1 hour. Lakini utasikia sauti gani? Mungu akiongea na Joshua akamwambia, hii neno la Mungu, hii neno la Mungu isitoke ndani yako, kwa kinywa chako, kwa moyo chako. It should not leave your heart, it should not leave your lips. You should not turn to it to the left or to the right. But meditate upon it day and the noisiest time in your life is the meditation time. Saa zile umebaki peke yako, unasikia sauti gani? Ukibaki peke yako, watu wameenda, kelele za dunia zimeenda, huwa unasikia sauti gani? Tumekuja kukuombea, wewe ni mgonjwa, tumeshaenda. Ukibaki peke yako, sauti ni ana? Sauti ile inajenga imani ni sauti yako kutoka kwa moyo. Sauti yako kutoka kwa moyo. Na ndiyo Yesu Kristo akasema, tuombe, we should pray and pray without ceasing. Prayer kumbe ndiyo ya kujenga imani. Saa zile unaomba unasikia sauti ya nani?
Ukiomba unasikianga sauti ya nani? Dominic, ukiomba unasikianga sauti ya nani? Sauti yako. Ukiomba unasikia sauti? Sasa in your prayer closet, ukiomba sauti unasikia ni ya nani? Ndio Yesu Kristo akatuambia let us pray without ceasing. Na maombi iwe maombi ya neno la Mungu. Usiombe mchawi, mchawi. Yaani mpaka umesema mchawi, mchawi, mpaka ukiamka kwa maombi ni mchawi. Na shetani, shetani, shetani. Let me tell you, the devil has got no power over you when you are full of the word of God. The devil has no power over you. Your prayer should be filled by the word of God. The word of God should be full in your heart. As you pray and you pray and you keep on praying the word of God, you are building your faith. Prayer builds your faith in the things of God. Ndio ukienda kwa maombi usiongee maneno hazina maana. Because utakuwa unajisikia. The word of God says when you want to pray, go to your prayer closet. In your prayer secret. Sauti utakuwa unasikia ni sauti yako vile unaongea. Ukiongea neno la Mungu, utakuwa ukisikia neno la Mungu. And your faith grows. Sauti ile itajenga imani ni sauti yako, si ya mwingine. We can pray and pray, lakini wewe ukitoka wajua sisi kwetu, sisi tumelaniwa kweli. Wajua babu yetu sijui alipanda dhabahu ya nini kuko. Sijui hiyo inatakikana itolewe. Hiyo isipotolewa sisi tutakuwa tu watu wasiwasi. Hakuna ile mazuri itatokea. Sisi hakuna maendeleo. Mimi ninaona waganga pale hata siwezi enda. Waganga, you are talking to yourself. And as you talk to yourself, Bwana Yesu asifiwe. Out of the abundance of the heart, the mouth. Ukiongea maovu kwa maisha yako, maisha yako itakuwa tu ovyo ovyo tu. Bwana asifiwe. Praise be to Jesus. Praise be to the Lord. This woman purposed in her heart. She purposed in her heart, if I just touch the hem. In fact, ilikuwa sauti ile hata mtu hakusikia. Let's go back to that. For she said, if only I may touch his clothes, I shall be made well. Let's continue. Immediately the fountain of her blood was dried up, and she felt in her body that she was healed of the affliction. Kwa sauti za watu na sauti ya kusema daktari, daktari kila siku for 12 years, it was within a minute, the day imani imetoka kwa moyo, mambo ikabadilika. Let's continue. Hata Yesu mwenyewe. Let's continue with that. And Jesus, immediately knowing in himself that power had gone out of him, turned around in the crowd and said, who touched my clothes? But his disciples said to him, you see the multitude thronging you, and you say, who touched me? And he looked around to see her who had done this thing. But the woman, fearing and trembling, knowing what had happened to her, came and fell down before him and told him the whole truth. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Mahali Yesu Kristo alikuwa, there must have been songs of praise to Jesus. There must have been people talking about Jesus.
There must be hearing about Jesus. People were hearing many things about Jesus. People were hearing many things about Jesus Christ. But there was one person who spoke from inside their heart, and their story changed. Utasikia sauti gani? Unaweza sikia sauti ya mhubiri akisema utapona. Yesu Kristo ana nguvu, anaweza. Lakini hiyo story can come to your heart and bounce, and by the time you leave the church, you are not healed. Matthew 15. Sorry, not Matthew 15. Mark 10. Mark 10, verse 46 to 52. The Bible says, now they came to Jericho. As he went out of Jericho with his disciples and a great multitude, blind Bartimaeus, the son of Timaeus, sat by the road begging. And when he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to cry out and say, Jesus, Son of David, have mercy on me. Then many warned him to quiet, be quiet. But he cried out all the more, Son of David, have mercy on me. So Jesus stood still and commanded him to be called. Then they called the blind man, saying to him, Be of good cheer, rise, he is calling you. And throwing aside his garment, he rose and came to Jesus. So Jesus answered and said to him, What do you want me to do for you? Kwa sababu mwanzo Yesu alisikia kelele. Sasa anataka kusikia ni nini inatoka kwa nini inatoka kwa nini inatoka kwa moyo ya Bartimaeus. What we say, a question that is what is specific question which requires a specific answer. The blind man said to him, Rabboni, that I may receive my sight. Then Jesus said to him, Go your way, your faith has made you. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to Jesus. Why did Jesus ask him, what do you want? Unafikiria Mungu Yesu Kristo hajui kitu unataka? Ha? Anajua. Lakini anatoka itoke. Imani ile itatupea ushindi lazima itoke ndani yako. Unaweza kuja kanisani kujenga imani, you sit, you listen. Lakini kwa moyo wako unatoka na vitu zako. Unatoka na vita za kwenyu. Unatoka na vita za ofisi. Unatoka na watu wale wamenunua gari mpya wanaringa. Then you focus on people who have received. Don't focus on people who have received kama wewe hujapata. Kuna mtu hupea watu vitu. Praise the Lord. Kuna mtu hupea watu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. This man Bartimaeus was being silenced. Na kuna watu wengi watakwambia, dada we unaomba sana. Kila siku kanisani, kanisa. Huyu dada inaonekana kuna kitu inamsumbua.
Ni kanisa, it will be even the closest people. Yours, it is church all the time, all the time. Bartimaeus alizimwa hivyo asiongee. Lakini kuna kitu ilikuwa ndani ya moyo. Huyu mwana wa Daudi akisema tu neno. Akisema nimepona. Je, the word of God says that by the stripes on the body of Jesus Christ, we were healed. Kuna watu wamesikia hiyo miaka mingi, nenda miaka rudi, si ndio? And they are trusting God for healing kwa msingi ya hiyo neno. Lakini je, hiyo neno iko kwa moyo? Iko kwa moyo? Ama saa zile ugonjwa imeingia, the focus is in the pain. The focus is na hii ugonjwa yangu nitaona daktari gani atatusaidia. Na Biblia inasema alaaniwe yule ataweka matumaini yake kwa mwanadamu. Tunaenda kuona daktari, lakini yule mtu atatuponya ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Praise be to the Lord. Wapendwa, when I was meditating upon teaching the voice of faith, a testimony came to my mind, which I want to share briefly as I close. When I got my son Samuel, it was a difficult moment for the first 18 days that he was born. I came from my home after praying, and God gave me a lot of peace, and I trusted God that things will be good. Nikifika tu pale Aga Khan Kisumu parking, ninapata simu ya my wife. Mtoto ameenda wanamfanyia risasi. Naitwa resuscitation. Mtoto ameenda wanamfanyia resuscitation. And I was not surprised. I did not even speak. I was just quiet. Then I went to the ICU where they were. I'm meeting doctors who have given up. Nikiona yule nurse anafanya resuscitation, unajua mtoto amezaliwa ni kama mkono hivi. Sasa ile kitu ikifinywa, anafinyiwa kwa chest. Kuna mtu hapo kweli? I'm seeing the nurse who has actually given up. Anafanya. Then I could not bear it. I couldn't bear it because tears were coming off my eyes. I couldn't bear. And I went out. Then I met a friend of mine, a very close friend. Pia alikuwa anakuja kutuona hospitali. And we went to the room where the mother was admitted. My wife, I left in the ICU. And he was asking me, Ndugu, what is the issue? Then in my tears, I said, the God I serve atatupea ushindi. Bwana Yesu asifiwe. The God I serve atatupea ushindi. Na machozi ikatoka. And my friend prayed for me. That was the word I could utter. Machozi ikatoka. And he prayed for me. Then immediately after that prayer, peace came. Peace came. From that point, nilikuwa naona maisha. I was not seeing death. I was seeing life. And I was saying, that God that gave me this peace, this peace that I have, is giving us victory. And wapendwa, the 18 days were terrible. Lakini tulitoka na ushindi wa Bwana. Tulitoka na ushindi wa Bwana.
Because it came inside me. The God that I serve will give us what? Hiyo ndio imani. In the midst of terrible situation, mpaka machozi inatoka, lakini bado kuna neno. Bwana Yesu asifiwe. Bado kuna nini? May your word that comes from inside you build your faith. Asanteni.